Kuelekea tarehe 22 pale The Dome tunakwenda kucheka na Samia. Leo nimeileta tuzo kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aione muonekano wa tuzo ambazo comedy wanakwenda kuzipata tarehe 22 pale The Dome. Na kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kucheka na watoto wake pale. Atakwenda kucheka na baadhi yao watapata tuzo. Labda kama una ujumbe wote hasa kwa comedian ambao sasa hivi ni sehemu nzuri vijana wamejiajiri. Kama una ujumbe wote kuelekea siku yao ya tuzo.
Mimi nichukue fursa hii kupongeza jitihada na kazi kubwa ambazo Watanzania wamekuwa wakizifanya katika kutafuta kwanza kuongeza uchumi wa taifa letu, lakini kujiongeza wao wenyewe katika kutafuta fursa mbalimbali zinazowezesha kutengeneza uchumi wao wa mtu mmoja mmoja. Ninatambua kwamba eneo hili la uchekeshaji, kama sijakosea, ni eneo muhimu sana. Eneo hili la sanaa hasa ya uchekeshaji, tuna msemo wetu tunasema hawa ni nguvu rahisi ambayo husaidia jamii kuweza kuwa na utulivu, soft power ya nchi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza, ninatambua mchango wao ni mkubwa. Nikiwa kule Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tulifanya kazi kubwa sana ya kunyanyua vipaji vya vijana na kuwawezesha kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizitoa za kuwawezesha wasanii katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo kazi hii kubwa ya kuwa na tuzo kwa ajili ya eneo hili la watu wa comedian ni pongezi kubwa, kwanza ni kwa serikali, lakini kwa Mheshimiwa Rais ambaye anatambua mchango wa kila Mtanzania katika ujenzi wa taifa letu.
Kabisa. Nikushukuru sana. Tuzo umeona nzuri?
Nzuri sana.
Vijana wetu wanakwenda kuzipokea hizi jamani.
Hongera
Jamani, nimepata baraka kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Tarehe 22 The Dome nitakuwepo pale na tutacheka wote na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tazama, mama ametambua uwepo wa sekta hii binafsi ya kuchekeshaji. Sasa ndugu zangu, tulieni, tumieni wajibu wenu, kuweni wazalendo wa kweli kwenye nchi yenu. Tukushukuru mheshimiwa.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante.